Hello, ndugu watazamaji na wafugaji wenzetu, karibuni channel yetu ya Mulap Farm. Na kama wewe ni mpya kwenye channel yetu, please tunaomba usubscribe, ulike video, share video. Na karibuni kwa wageni, kwa wale ambao ni walikuwa wenyeji na wanaendelea kutufuatilia, tunashukuru sana. Kwa wale ambao wamerudi katika channel yetu na kusubscribe tena na kulike video zetu, tunashukuru sana. So leo tunataka tuzungumzie ufugaji wa mbuzi, mbuzi aina ya Boer goat. Na mimi ni director wenu Dennis, na nipo na director mwenzangu
Neema.
Neema. Yes, so tunataka kuzungumzia safari yetu ya kufugaji wa mbuzi, mbuzi aina hii wa Boer goat ambao tunajua asili yao ni kutoka South Africa. Na hawa mbuzi kama mnavyofahamu, kwa wale ambao wameweza kutazama video zetu kuanzia za mwanzoni, tulisema hawa tuliwaleta, tuliimport kutoka South Africa tukawaleta Tanzania mnamo ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2021 kwenda 2022 ndio Boer goat tuliwaleta na tukaanza safari ya kuwafuga na kuanza kuwafahamu. Yes, so kuanzia hapo sasa tukaanza kujifunza ufugaji wa mbuzi aina ya Boer goat. Na kama nilivyosema asili yao wametokea South Africa. Lakini hawa Boer goat ni pure breed, ni pure breed kabisa ambayo tumetoa kule South Africa, na tulifanikiwa kuzalisha kwa hapa hapa nchini kwetu. Tukazalisha uzao miwili, mizao mitatu. Katika uzao mitatu kuna mzao wa nne ambao ule ulikuwa ndio uzao wa kwanza. Walikuja baadhi walikuwa na mimba wakazaa hapa hapa Tanzania shambani kwetu, lakini tukapoteza, walikufa watoto almost wote, wakabaki kama watoto wawili. Almost walikuwa watoto kama tuseme 15 and above. Yes, hiyo ndio safari yetu, na kutokana na changamoto ya kuto kufahamu ufugaji, kuto kufahamu mahitaji yao na vitu ambavyo wanavihitaji, and then kutoka hapo tukawa sasa tumeweza kujifunza na kujua namna gani ya kuwalea na kufuga. Sasa kama wewe ni mfugaji mpya na unatazamia au unatamani kuwa na Boer goat au kufuga Boer goat, kwa sisi ushauri wetu wa kwanza, cha kwanza lazima upate taarifa au upate elimu kuhusiana na ufugaji wa Boer goat specific kwa maalum au ufugaji wa mbuzi. Lazima ufahamu, lazima ujue, na sisi tuliweza kufahamu kupitia makosa, kupitia vitabu, kupitia wafugaji wengine ambao tuliingiza nao Tanzania, na wale ambao supplier wetu ambaye alitusaidia kuimport. Kwa hiyo safari yetu kidogo ikawa nyepesi kuweza kujua namna gani ya kuwahudumia, namna gani ya kuishi nao na wanahitaji nini sana sana. So Boer goat wanahitaji chakula, diet, sema balanced diet. Balanced diet inamaanisha majani. Boer goat wanakula majani, majani mabichi, majani makavu. Lakini sana sana majani mabichi ambayo kwa Kiingereza yanaitwa hay, kwa Kiswahili inaitwa majani makavu ambayo yamekaushwa. Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu yanakuwa hayana bakteria, yamekuwa yako yamekaushwa, hayana unyevunyevu, yanakuwa yamekaa katika wanasema nutrition zake ziko juu kwa ajili ya maturity ya grass, yale majani kufikia mpaka kuja kukaushwa. Lakini pia atasaidia waweze kunywa maji mengi, maana wakila majani makavu wanapata nafasi ya kunywa maji mengi, Kwa hiyo pia inawapelekea waweze kukua kwa haraka na kwa spidi. Na tukizungumzia swala la chakula, pia tumeweza kujifunza kwamba ni necessary au ni muhimu tuweze kuwapa mbadala ya chakula. Na kwa sisi Mulap Farm tumelima majani ya aina ya alfalfa au lucerne kwa Kiingereza pia, na majani ambayo mengine yanaitwa super napier, na majani mengine ambayo yanaitwa sugar grass. Hayo ni majani ambayo tulifanikiwa kuyapata kuanzia mwanzoni kwenye safari yetu, na mambo ambayo tumejifunza katika safari tukayapata tukayapanda shambani. Kwa hiyo yakutusaidia sasa kuanza kufanya kusubstitute baada ya Boer goat wetu kuwatoa na kwenda kuwachunga, maana sisi Boer goat tunawachunga, wanaenda kula kwenye malisho. Baada ya kwenye malisho au wanarudi ndani, baada ya kurudi ndani wanapata kupata chakula cha mbadala au cha nyongeza ambayo ndio hayo majani ambayo tumeyapanda. Na kwa nini tumefanya hivyo? Kutokana na kuja kuona uhitaji wao, mwili wao ilivyo, miili yao ni inahitaji chakula kwa wingi sana. Yes, tofauti sana na mbuzi hao wengine ambao tumewazoea wa kienyeji au wa kwetu wa Kitanzania. Lakini kwa Boer goat, ili uweze kupata Boer goat mkubwa, ana kifua kikubwa, ana nyama nyingi, ana mwili umejaa, anahitaji chakula kingi sana kama unavyoona hao. Kwa hiyo ni baada ya muda mrefu kujua vitu vingi vya kufanya, tukaanza kuona sasa matokeo. Yes, so kwenye upande wa chakula, kama wewe ni mfugaji mpya, hicho ndio kitu cha kuzingatia. Na pia tunawalisha pia pumba, unaweza kuchanganya na mashudu ya alizeti, unaweza kuchanganya na chochote kingine ambacho utaona kwako ni rahisi kukipata. Yes, ukawachanganyia kwenye chakula yao kama pumba, ukasema hii ni kama ni concentrate sasa tunaita. Yes, unaweza kufanya inaitwa concentrate, ukawaekea labda kila jioni baada ya kurudisha machungoni. Wakiingia ndani wanakula hiyo pumba, wanalamba hiyo pumba ambayo itawasaidia pia waweze kunywa maji mengi. Watakunywa maji mengi. Pia yale majani, nirudi katika majani yale ambayo makavu tumesema au hay kwa lugha ya Kiingereza, unaweza kutumia molasses. Molasses unakuwa unachanganya kwenye yale majani ili majani yawe somehow palatable kwao kula, kama matamu au yanavutia kwenye ulaji, au waweze kula vizuri hayo majani. Lakini sisi so far tumeona hata hatuweki molasses but wanakula vizuri. Kwa hiyo ni preference, ni uamuzi wa wewe kama mfugaji. So hiyo ndio sisi kuja kujua kuvumbua au kuja kugundua kutokana na huu ufugaji wa Boer goat hapa kwetu Tanzania. Na najua wenzetu South Africa ambao wao ndio magwiji au ndio wataalamu wenye hizi mbegu, wao nchi yao ni kama sub-Sahara, si ndio? Hawana majani mengi kama sisi. Kwa hiyo vyakula vyao vingi unakuta ni concentrate, ni vyakula ambavyo kama majani ndio kama hayo ambayo yamepandwa, vyakula vya dukani. Ndio maana unaona saa nyingine mbuzi wao wanakuwa na miili mikubwa kama vile tunavyoiona. Lakini kama mbuzi wetu unavyoona hapo. Umeona sasa huyo ni dume ana mwaka mmoja, huyo ana mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Lakini unaweza kumuona ni kama yule mbuzi wa South Africa, mbuzi wa South Africa yule Boer goat. Na huyo bado ni kijana kabisa. Naweza kufikia hapo, ndio hicho sisi tulichokifanya, ndio ameweza kufika hapo. Na ili upate mnyama kama huyu inamaanisha wazazi pia walikuwa sahihi. Wazazi walikuwa sahihi, inamaanisha walikuwa nao ni pure breed. Sawa eh? Sababu hawa ni 100% ni pure breed. Hatuja cross na au hawajakuwa hawajachanganywa na mbuzi wengine. Kwa mbuzi wengine ambao tunao shambani ambao wamechanganywa, kwenye video hapo kama unavyoangalia utawaona tu Wanaonekana hawa ni umechanganywa, lakini kwa pure wanaonekana pure. Na kama wewe mfugaji mpya pia chengine cha pili cha kufahamu, jaribu kujua magonjwa au jaribu kujua dawa au nini cha kufanya kwa wanyama wako in terms ya afya yao. Ndio, kwa mfano sisi tulipata changamoto kubwa sana ya watoto kufa kwa kipindi kile cha walipozaliwa. Nadhani Daita nakumbuka ile swala, ilikuwa ni pneumonia, walikufa pneumonia kwa ajili ya pia ingine upepo ulikuwa ni mkali, kwa sababu kule Kibaha palivyo na upepo ni mkali, watoto wengi wakawa wanakufa, wanapata kifua, wanakohoa kama kipindi kile cha kipindi cha nasema kiangazi, panakuwa na upepo mkali, kwa hiyo inafanya sasa wanakohoa. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tukaweza kusema unaweza expect, lakini pia kuna changamoto zile ambazo zinatibiwa kwa chanjo. Changamoto ambazo zinatibiwa kwa chanjo. Kuna chanjo ambazo tunawapa. Tunawapa PPR, tunawapa CCPP, tunawapa puppy kidney. Hizo ni chanjo ambazo kwetu sisi na huyu ni daktari wetu kwa unavyomuona hapo, tuna hiyo ni chanjo ya CCPP. Yes, ugonjwa ni hatari sana huo. Kwa hiyo tunawapa hizo chanjo kwa mwaka mara moja. Ndio inawasaidia sasa kuepuka na magonjwa ya ambayo nasema ni deadly diseases, magonjwa ambayo ni ya hatari sana, yakiingia katika wanyama au katika shamba lako, au utakuta mbuzi wanakufa tu wenyewe, wametoka kwenye mchungwa vizuri, wakurudi ndani, wanadondoka chini, wamelala, wamekufa. Sema ile maji yanajaa kwenye moyo, kwenye mapafu. Unaona sasa ni vitu ambavyo kuna ile ambayo toka vidonda kwenye pua. Kwa zote hizo ni chanjo ambazo inabidi tuwape ili tuweze kuwakinga au kuwapa hiyo, sababu chanjo ni chanjo, wanasema wao ni mdudu yule ambaye anatakiwa aingie katika mwili au katika system ya mnyama, alafu mnyama atengeneze mechanism ya kupambana na ule mdudu. Kwa hiyo ni kama tuna introduce tatizo kwenye mnyama, alafu mnyama anatengeneza mfumo wa kuzuia hilo tatizo, ndio maana ya chanjo. Yes, so kama mfugaji mpya au unatamani kufuga mbuzi aina ya Boer goat, huo ndio ushauri wetu. Cha pili ni hicho, magonjwa. Jaribu kujua magonjwa ambayo yapo katika maeneo yenu, muhimu sana. Kila maeneo katika Tanzania kuna magonjwa tofauti tofauti na kuna aina tofauti tofauti ya chanjo ambazo unakuwa unashauriwa na watu ambao tunaita madaktari au wauguzi, maafisa wa kiserikali. Yes, so hapo ndipo wanapoingia wataalamu kama daktari hapo mnavyoona. Hawa ni watoto wadogo na wenyewe wanapewa chanjo. And then na nataka nimwachie sehemu hii ya director mwenzangu aizungumzie kuhusiana na swala la finance. Mfano unatakiwa ununue kiasi gani Boer goat. Maana wengi wanauliza utanunua kiasi gani Boer goat nikitaka kuagiza kutoka South Africa. Kama director unakumbuka tulinunua kiasi gani?
Kama 1.5. 1.5.
Kama dola 700. Ilikuwa dola 700 ambayo tulikibadilisha ni kama ilikuwa ni 1 point, kwa wakati ule ilikuwa ni 1.5. Yeah, so that is price ambayo tulinunua kwa majike, and then kwa madume kutoka South Africa it cost kama 2,500,000 kwa dume, na kule wao walituuzia kuanzia umri wanasema miezi 6 mpaka miezi 12 ndio wanyama wao wanaouza au wanaosafirisha, kuna wana export. Kwa hiyo ndo kwao ndio utaratibu wao kwa wale ambao wana supply, wafugaji wakubwa ambao wana supply wanyama.
Kwa hizo ndio bei za South Africa kwa Boer goat bucks na Boer goat does kwa Kiingereza wanaitwa hivyo. Kwa hiyo ndio bei ambayo tulinunua kule. Then 1.7 mpaka uje usafirishe ufikishe shambani kwako, kutokana na utapoenda kuwapokea. Sisi tuwapokea Iringa, tukaleta mpaka shambani Kibaha, kwa ilikazidi hapo. Yes, so hiyo ndio bei ambayo ipo na hiyo ndio bei elekezi ambayo ya manunuzi ukitaka kuchukua kutoka South Africa straight away, moja kwa moja. Yes, lakini kwa mfugaji mpya pia baada ya kujua hivyo, unabidi uelewe pia process ya kuwasafirisha sio rahisi. Yeah, so hiyo ndio hatua ya tatu kwa mfugaji mpya ambaye anataka kufuga Boer goat au ana nia kufuga Boer goat, na ukitaka kuimport au ukitaka kununua, hizo ni bei elekezi. Lakini kwa hawa ambao sisi tunao tumefuga mpaka sasa hivi, hawa wameshakuwa wamezoea mazingira yetu ya Kitanzania, mazingira yetu yamekuwa rafiki kwao, na tayari tushawa introduce kwenye chanjo zetu za hizi za Kiafrika au za ukanda huu wa East Africa. Ndio ukanda ambao unafugwa mbuzi wengi, kuna magonjwa mengi tofauti sana na South Africa. Hizi chanjo ambazo tunawapa ni chanjo ambazo zipo specific kwa ukanda wetu sisi ambao tunaishi East Africa, East Africa region. Yes, kama hicho unaona ni kidume hicho, kidume kizuri kabisa cha miezi 3, ni pure Boer goat huyo. Yes, so hawa wengine ni majike na hawa ni ndio wale sasa group ambalo daktari hapo amemaliza kufanya vaccination. Yes, so hivyo jamani, ndio safari ilivyo ya ufugaji wa mbuzi aina ya Boer goat. Na hizi tunawapa tuna share hizi ili angalau mpate picha, mpate kujifunza, kujua, maana wengi wametazamia na wanatamani kujua na kujifunza ufugaji wa mbuzi, na wengi wameulizia sana sana Boer goat, kama Boer goat wanaweza wakaishi katika mazingira gani ya joto, ya baridi. Lakini sasa tukiangalia kule walipotoka kwa South Africa, kwa sababu ni jangwa la Sahara, kwa unaweza ukaelewa ni mazingira gani, kwamba kule ni ukame, ni ukame afu mchana ni joto kali, usiku ni baridi. Ndio mazingira ambayo Boer goat wametoka au wanayoishi kule South Africa. Kwa ukiona kuja Tanzania katika mazingira yetu haya ni rafiki sana kwao, kwa sababu ya majani yetu ni mengi, hatuna baridi kali kutokana na maeneo na maeneo, lakini pia wanaweza kusurvive katika baridi kali. Yes, na jua kali wana survive vizuri kabisa, na huwa unachunga. Yes, Boer goat unawachunga, unaweza ukawachunga, lakini inashauriwa unavyowachunga uangalie wasiwe wanaenda kwa umbali mrefu sana. Yeah, sababu wao unaona wana miili mikubwa mikubwa sana. Sasa hawawezi sana kutembezwa kwa umbali mkubwa kama hao wa kienyeji, kwa sababu pia utakuwa unawapunguza uwezo wao wa kuwa. Unaona sasa huyo mtundu ameruka hapo sasa. Yes, unapunguza uwezo wao kwa kuweza kufikia ule uzito au ukubwa ambao unatazamiwa au unajulikana kwa ukifuga Boer goat. Na kuachana na magonjwa na kujua dawa za kuwapa, lingine pia unaweza kwa sisi tulichokiona au tulichokijua kwa Boer goat, Boer goat wanahitaji maji, wanahitaji maji mengi, wanahitaji maji mengi ili waweze kutanuka miili yao na pia waweze kukua kwa spidi, kwa sababu miili yao ni mikubwa sana kama unavyoona ni magiant. Na hapo ni kamera tu unaona hivyo, lakini ukimuona kwa sura huyo vijana wanashindwa hata kumkamata. Hilo ndio dume letu la La shamba ambalo limezaa hivyo vitoto unavyoviona, huyo ndo baba yao. Yes, na hao ni majike wana mimba. Ehe, sasa kwa majike, upande wa majike hawa, ili washike mimba vizuri. Unajua watu wengi wanachanganya, wanajua kwamba Boer goat wanatakiwa wawe wanene. Sasa hawaelewi utaratibu wa kwamba Boer goat kuwa wanene inamaanisha ni madume. Majike ukitaka wawe wanene inamaanisha itafika kipindi sasa cha kupandwa, watakuwa wanakuwa wanapata shida ya kuingia kwenye joto. Ndio maana unaona kama video yetu nyingine ambazo zilipita walikuwa majike wana miili sio mikubwa sana. Kwa sababu gani? Tumefanya vile ili waweze kuingia joto wapandwe. Sababu majike kazi yao ni kuzalisha. Majike kazi yao sio kunenepa au kunenepeshwa. Sawa, kuna utofauti sana katika hizi biashara. Sasa wengi wanachanganya na bila kuelewa biashara ya mbuzi. Kwa sababu nadhani wanaona katika mitandao kule South Africa mbuzi ni wanene wakubwa, lakini hawajui kwa nini wale watu wafanya wao wanene au wakubwa. Kwa kila shamba au kila mfugaji ana maana yake au ana kusudi lake kwa nini anafuga mbuzi fulani kwenye shamba lake, kwa nini mbuzi hawa anawanenepesha, kwa nini hawa anawaacha wakawa wamekonda. Lakini kila mtu ana sababu. Kwa hiyo sababu yetu ya kwanza ilikuwa ni hivyo. Na sasa hivi wako full heavy pregnancy. Sasa hivi wako wana mimba nzito kabisa kubwa. Tunategemea kupata twins, wanafanya triplet au wanakuwa wanazaa watoto wawili, watoto watatu, wanne, wana uwezo huo. Kwa hiyo tuliwaandaa pia, tukawapa nafasi sisi, sababu tabia ya mbuzi wanazaa mara mbili kwa mwaka. Sasa inategemea pia na kusudi la mfugaji. Wengine wanasema mara tatu, kwamba anavuka mwaka akiwa na mimba. Well and good, lakini inategemea sana na lengo la mfugaji. Cha msingi ni lengo lako wewe. Unataka kuachieve kitu gani? Unataka kupata kitu gani? Sasa kwa sisi baada ya kusoma, kufuatilia makala YouTube, kusikiliza wafugaji wakubwa wa Boer goat ambao wanafanya kwa ajili ya kuzalisha mbegu, tunagundua kwamba wao pia hawana haraka ya kuzalisha majike wao mara kwa mara, ili wanatafuta the best breed, wanatafuta mbegu bora ukubwa. Kwa hiyo sisi tuka adapt hiyo hiyo technique au hiyo mpango mkakati kwamba tunatafuta wanyama ambao watatuzalia watoto ambao wana umri, wana miili mikubwa, body size, wanakuwa kwa haraka, na pia majike yanaweza kupata muda mzuri wa kurest na kujiandaa kupokea watoto wengine na waweze kuzaa watoto wengi zaidi, mapacha, watoto watatu, ili mama awe na yeye ana uwezo wa kumiliki kubeba ile mimba na kuwazaa vizuri na kuwa na maziwa mengi na kuwalea vizuri. Swali lingine unaweza pia tuliona kwamba baadhi ya majike wanakusa wengine wanakuwa wana maziwa mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watoto, unawazaa watoto wengi afu wanashindwa kuwanyonyesha. Kwa hiyo pia tabia nyingine ya Boer goat, hawana maziwa mengi. Kwa hiyo utakuta wengine hawana maziwa mengi. Kwa hiyo unachokifanya una introduce some local goats, wale ambao wana maziwa, ambao utakuwa unafanya substitute, unawapa watoto ambao utaona wanazidiwa na mama hawezi kuwanyonyesha. Kwa hiyo pia ilikuwa ni tekniki yetu sisi tumeitumia na imefanya kazi na imeweza kuokoa maisha ya watoto na tukapata watoto wengi na shamba linaendelea kukua. Kwa hizo ni baadhi ya dondoo kwa ambayo unataka kufuga Boer goat na unataka kufahamu kuhusiana na Boer goat. Na sisi tupo Kibaha, mkoa wa Pwani, ndio shamba letu lilipo. Tunafuga Boer goat na tunawauza pia. Kama uko interested unataka kununua Boer goat, unaweza kututafuta tuka kuongea na wewe tujue kitu cha kufanya. Lakini hapo nadhani tumeweza kushare na nyie kidogo angalau Mpate siri moja mbili tatu na namna ya kuboresha pia mashamba yenu ya mbuzi. Kama unaona hawa ni local goat, kama nilivyowaambia tuna mix pia si kupata maziwa na pia kupata chotara. Tunatengeneza chotara kujua hawa ni pure hawa. Hawa ni madume pure ndio washaingia ndani. Yes, kama unavyoona hawa ni madume. Kwa hiyo hizo ndio jinsi tunavyofanya shambani kwetu sisi kama Mulap Farm. Please subscribe, naomba usubscribe kama ni mpya na mgeni kwenye channel yetu. Kama unavyoona ana mimba kubwa sana sana sana. Tunategemea kupata watoto wakubwa na tuna historia ya kuzaliwa watoto kuzaa wanazaliwa wakiwa na umri au wakiwa na kilo 4, kilo 3, wanakuwa hizo na kilo 2.5, kilo 3, kilo 4. Hiyo ndio tumezoea shambani kwetu sisi kupata. Kwa sababu gani? Ni mkakati tunaofanya na inatupa matokeo sahihi. Kwa hiyo tunataka sisi kuzalisha mbegu bora na tuingie katika soko la kimataifa au tuingie katika soko ambalo inakuwa tuko competitive, tunazalisha vitu vizuri ambavyo viko katika viwango vikubwa vikubwa kabisa kabisa vya international level. Kwa hiyo karibuni sana, tujifunze, tufuge. Yes, so asanteni sana. Bye bye.